Majira ya asubuhi saa 3 imetokea ajali mbaya hapa. Ajali iliyotokea ni kwamba gari namba T 387 DFJ, hii ni gari ya kampuni ya Everest Fletch Limited, boxi 77490 Dar es Salaam, lori ambayo unaliona liko kwa mbele hapa, likiwa linatoka huko juu limebeba container, ndani yake kuna mchanga. Ule mchanga ni madini wanadai wanapeleka bandarini. Lilifeli breki. Baada ya kufeli breki likawa linashuka kwenye hii down. Kuteremka kwenye hii down likawa linagonga magari anayokutana naye. Kwa hiyo amegonga hiyo basi Super Rogers iliyokuwa inatoka Mbeya kwenda Njombe, ambayo unaiona ameitoa nje ya barabara. Kwa sababu ya nini? Bonde lililoko hapa imetoka nje ya barabara. Imesababisha vifo na majeruhi ambao wamepelekwa hospitali. Lakini sambamba na hilo amegonga gari namba T 342 CHG. Hii ndio hiyo Mercedes Benz iliyoko kule. Yule dereva nimemwona hapa mimi mwenyewe anasikia maumivu, ameniaga na kwenda hospitali. Yeye ametoka yuko salama. Lakini sambamba na hilo, chanzo kikubwa ni failure ya hii lori kubwa hii T 387 DFJ, hii lori ambayo ni fail brake ikaanza kugonga wenzake ikasababisha hayo.
Nitumie fursa hii kuwapa pole sana majeruhi pamoja na wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na tukio hili. Sisi kama serikali tunaendelea kuangalia kwanza afya za watu ambao wamepata madhara katika hospitali zetu tatu. Kuna ambao wamepelekwa hospitali ya rufaa, kuna ambao wamepelekwa Igawilo na kuna ambao wamepelekwa hapa Inyala. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda kwenye hayo maeneo kuona hali zao na hili pia kuspeed up matibabu yaende kwa haraka ili wale ambao wanaweza kupata nafuu kwa haraka wapate nafuu waendelee na majukumu yao.
Majira ya saa 4 asubuhi tumepokea maiti pamoja na majeruhi waliohusika kwenye ajali iliyotokea Inyala. Kwa ujumla tumepokea majeruhi wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, lakini bahati mbaya mwanamke naye amefariki, kwa hiyo tumebaki na majeruhi mmoja mwanaume. Lakini pia tulipokea maiti 9, kwa ukijumlisha na huyo ambaye alikuwa majeruhi amefariki, kwa hiyo tuna maiti 10 zilizohusika kwenye ajali ambayo imetokea Inyala.
Inyala nilikuwa nimepanda majaji, nimeshukia hapo hapa shuleni hapo. Kushuka tu huyo majaji anataka kuingia barabarani, kwa sababu usiingie, kuna hatari baba inakuja. Baada ya kusema kwamba kuna hatari inakuja, ile gari ndio ikawa imeshapitiliza. Kupitiliza nikafukuza vijana fulani ambao walikuwa wanafanya kazi barabarani hapo. "Tokeni barabarani jamani." Wakawa vijana wakawa wamekimbia. Kuangalia mbele nikakuta kuna gari zimepangana hapa nyingi hapa. Sasa Super Roja alikuwa amesimama hapo. Ile gari imegongwa, imepaa juu. Imeenda upande huu na nyingine imekwenda upande huu. Tunakimbia sasa, tunakuja kuangalia hapa, tukakuta watu wamelala wengi sana hapo. Kwa kweli sijahesabu maiti. Kwa kifupi ndio hivyo.
Kwa hiyo sababu kubwa ni kufeli kwa hilo lori ambalo limetoka huku, nadhani pia ni Zambia, ambalo lina container la mchanga. Ndio sababu kubwa na chanzo kubwa cha ajali. Kwa hiyo jambo jingine pia tunaweza tukazungumza tukiachana na hizi swala la alama barabarani na chanzo cha ajali, pia tungeomba serikali kushughulikia swala la kupanua hii barabara. Hiyo ndio changamoto kubwa.